Wahitimu 933 wa kikosi cha 822 mafunzo ya awali ya JKT Operation Uchumi wakati 2020 kwa mujibu wa sheria uliofanyika Rwamkoma wilaya ya Butiama mkoa wa Mara, ambapo wamehitimisha kwa gwaride maalumu lililokaguliwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge, na baadaye kushuhudia umahiri wa vijana kwa heshima ya ukakamavu na michezo ya kujihami wakati wa hatari.
Kwa kupitia mafunzo haya mliyoyapata, ni imani yangu kuwa mko tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini ambavyo mnapaswa mkatumie katika kutatua changamoto mbalimbali mnazokumbana nazo katika maeneo yenu ya vyuo. Napenda pia nishukuru serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa mafunzo yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa lililoasisiwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kuendelea kuwezesha kufanyika kwa mafunzo haya ambayo ni muhimu sana kwa vijana wa Tanzania na kwa taifa letu kwa ujumla. Kama mnavyofahamu sote kwamba majukumu makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa letu. Hii ni kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa. Baba wa taifa letu alisema maana ya Jeshi la Kujenga Taifa, taifa kudai huduma vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika kwa mahala popote pale atakapokuwa.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa kikosi cha 822 KJ Rwamkoma, Luteni Kanali Gaudensia Mapunda na kaimu mkurugenzi wa mafunzo na operation JKT Luteni Kanali Zakaria Kitani wamesema kuwa mafunzo hayo ya wiki 8 yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, huku wakishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kuendelea kugharimia mafunzo ya utayari kwa vijana wa JKT.
Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo haya yameendeshwa kwa muda wa wiki 8, yaani miezi miwili, ambayo ni sawa na miezi miwili, lengo likiwa ni kuwajengea vijana wetu uzalendo na kuandaa kuwa watumishi wenye uadilifu na wawajibikaji kwa taifa lao, ili kuendelea kukuza na kujenga uchumi wa taifa letu. Hadi leo hii tumefanikiwa kuwajenga vijana katika misingi ya uaminifu, utii na uhodari. Na haya yamewezekana kutokana na mafunzo ya kijeshi waliofundishwa pamoja na kushiriki katika uzalishaji mali. Nimkaribishe Kaimu Mkurugenzi wa Operesheni na Mafunzo Jeshi la Kujenga Taifa ili akukaribishe uweze kuongea na wahitimu, wanakikosi pamoja na wageni waalikwa.
Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa ufupi, vijana wahitimu walioko mbele yako wameandaliwa vizuri kwa viwango vya kitaifa na kimataifa katika masomo mbalimbali kulingana na silabi zetu, na walibahatika kukutana na wakufunzi mahiri katika masomo yenye kuelezea historia ya Jeshi la Kujenga Taifa, majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa, mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa, changamoto na namna ya kukabiliana nazo. Pia walipata fursa ya kujifunza maana ya Jeshi la Kujenga Taifa, uzalendo, uadilifu na mchango wa JKT katika ujenzi wa taifa. Bila kumung'unya maneno, wahitimu wako tayari, kwani walipokuwa darasani walionyesha wakufunzi michango mbalimbali ya kimawazo na mijadala. Afande, nikutoe shaka, wahitimu wako tayari kufungiwa mafunzo yao leo.
Tulichojifunza kwa OP Uchumi wakati 2020 ni kuwa mkakamavu, lakini pia kuwa jasiri, lakini pia tumejifunza ujasiriamali. Lakini pia maoni yangu, naomba kwamba muda katika Jeshi la Kujenga Taifa uongezwe ili tupate kujifunza uzalendo, ili tuweze kulitumikia na kulijenga taifa letu thabiti.